Leo tutajifunza kukata suruali ya jeje ya beach, yaani ya kuendea nayo beach. Tumewahi kukata jeje za kawaida za fashion, lakini hii ni ya tofauti kidogo. Hii ni ya kuendea beach, sio beach tu, hata swimming pool unaweza ukaendea swimming pool, beach, watu wa vacation sana sana watahitaji hii hapa. Hii tuangalie namna ya kuikata hii suruali. Hapa tayari nimesha kuchorea pattern ambayo tayari nimeshapima vipimo vyangu. Sasa nakuja kukuelekeza wewe ukate kutokana na hii pattern niliyoitengeneza. Kwanza, mteja wetu ana urefu wa inchi 41. Kwa hiyo tutapima urefu wa inchi 41 kutokea hapa, tunaanza inchi moja hapa kuja hadi huku inchi 41. Inchi 41 iko hapa, tumeongeza inchi moja, kwa hiyo jumla ni 42. Hii inchi moja inatusaidia hii za kushona huku na jinsi tutakavyopinda na jinsi tutakavyokuja kuongeza belt hapa. So baada ya hapo tutapima kiuno. Tutaanza na kiuno. Kwanza kabisa kabla hatujafika kwenye kiuno, tunaanza kwanza kupima flies. Hii inaitwa flies, ambapo au unaweza kusema zipu, lakini ni vizuri useme tu flies, inaeleweka vizuri, ambapo inategemeana wewe utapima kwa ukubwa gani. Mfano, unaweza ukaweka inchi 6 ambao kutoka hapa hadi hapa ni inchi 6. Sawa? Lakini mimi nimetoka hapa hadi hapa nimeweka inchi 6.5. Na kutoka hapa hadi hapa nimeweka inchi 3.5, lakini nimeweka alama hapo. Unaweza ukaweka inchi 6 na ukaongeza inchi 3 au inchi 3.5. Au unaweza ukaweka inchi 6.5 na ukaongeza inchi 3 au inchi 3.5. Inategemeana na wewe mfundi unaona kipi ni kipi, kutokana pia na mteja wako umemuonaje, ana umbile gani au amejaza au vipi. Nikisema kujaza amejazia, haya ya amejazia au la. So tunapima nini? Tunapima paja. Paja ni 24. 24 tunaigawa mara mbili itatupa 12. Kwa hiyo tumepima 12 iko hapa. Baada ya hapo utapima nini? Utapima upana wa huku. Hili ni jeje. Kwa hiyo upana wa huku inategemeana utaweka kiasi gani. Ila tu zingatia kwamba upana huu ni bora ukaendana na huu. Kama utaweka huku kuwe kukubwa sana, isizidi hii. Sawa, isizidi hapa. Yaani mfano labda paja hapa tuna 12, alafu huku tuweke 15 itakuwa sio. Kwa hiyo tuzingatie kama huku tutaweka 12 na huku tuweke 12 ni sawa. Kama huku utakuwa ni 12 huku tukiweka 10 ni sawa. Huku utakuwa 12 tukiweka 9 ni sawa, lakini sio kwamba huku 12 alafu huku tuweke 15, haitokuwa vizuri. Sawa, eh? Kwa sababu itaanzia hapa kuja huku. Ni kitu ambacho hakitokuwa vizuri. Tayari utakuwa umeshashona mshono mwingine. So baada ya hapo tutapima nini? Tutapima kiuno. Sawa, tunakuja sasa kupima kiuno. Kiuno ni kwamba unaweza ukapima kwa kuanzia huku kwenda huku, inategemeana na hips lake likoje, kwa sababu huyu ana hips la 38. Kwa hiyo 38 ukipima iko hapa. Iko hapa 38, iko hapa kwenye 9.5. Sawa? Kwa hiyo sasa ukipima ili paja utaona ukipima na kiuno, maana kiuno cha 30 kwamba ukipima na kiuno kiuno kitabaki nyuma alafu paja litakuwa liko mbele. Nadhani naeleweka vizuri kwamba hips ni kubwa, kwa hiyo hips imeishia hapa. Hapa ndio mwisho wa hips. Kwa hiyo tukipima sasa vipimo vyetu sisi vya hiyo 31 tunaitoa hapa. 31 iko hapa. Sawa? 31 iko hapa. Sasa ukisema utoe 31 hapa uje uifuate hii huku, utakuwa itakuwa imeingia sana, itakuwa imeingia sana hivi. Sawa? Cha kufanya ni nini? Cha kufanya sasa tutapiga mstari ambao utakuwa umeendana na paja na hips hapa. Tutapiga mstari hapa kunyooka hivi hadi mwisho hapa. Sasa hapo ulipoishia huo mstari sasa ndio tunaanza kupima vipimo vyetu kurudi nyuma, ambao ni 30 ngapi? 31 iko hapa, tunaongeza nusu inchi kwa niaba ya kushonea. Kisha tunachonga hips letu linakuja hadi hapa. Sawa, eh? Nadhani nimeeleweka vizuri. Ilitakiwa uanzie huku, lakini ukianzia huku kwenda huku hichi kitabaki sana ndani. Kwa hiyo ukisema kwamba upite huku utaichemba sana nguo hapa.
Sawa? Sasa ili usiichembe nguo hapa, ni vyema ukapiga mstari. Ndio maana unaona kuna mtu mwingine akishapima paja lake anaweza akarudi hapa nchi 2 au akarudi nchi 2.5 au akarudi nchi 3, inategemeana. So kwa hiyo mimi hapa nimerudi nchi 2.5 ambao ndio usawa wa nini? Usawa wa hii hips hapa. Nimepiga mstari moja kwa moja hadi hapo. Kwa hiyo vipimo vyangu sasa mimi vitaanzia huku kurudi nyuma. Sio tena kuanzia huku kwenda huku, hapana, itaanzia hapa kuja hapa. Kwa hiyo baada ya hapo utachora vizuri na utaanza sasa kukata. Na hichi kitambaa kionyeshi nani vizuri kwa sababu ni sukari sukari fulani, ni kitambaa cha beach. Hiki ni kitambaa kwa niaba tu ya nguo za kuogea, yaani nguo za beach. Watu wa vacation, kwa sababu inapepesuka, ni kisukari sukari fulani, upepo ukipiga kinapepesuka. Na pia ukivaa kitu ndani kinaonekana. Kwa hiyo ni kitambaa fulani kipo legelege sana, kitepe kitepe sana. Kwa hiyo hadi hapo nakuwa tayari umeshamaliza kuchora. Sawa? Kama hujaelewa chochote kilichosemwa hapa, basi uliza swali hapo chini, utajibiwa. So tutakata sasa hivi, hivi, hivi na hivi. Sawa? Kisha tutakuja kupima kitambaa cha nyuma. Kama kawaida kwamba kitambaa cha nyuma hakinaga mambo mengi, ni ile tu kwamba unaongeza hapa, unahakikisha unaweza kuongeza nchi 2 au nchi 3 au nchi 2.5 hapa. Alafu hapa pia ya kike hapa inaongezeka hapa. Unaweza kuongeza kuanzia nchi 2 hadi nchi 3. Lakini huyu kwa vile hana mwili mkubwa sana na hajajazia sana, kwa hiyo nimemwekea tu nchi 2 hapa, nimemwekea nchi 2 hapa, pia nimemwekea nchi 2 kwa vile hana ule ukubwa sana wa kusema kwamba labda ana mapaja makubwa au ana kiuno kikubwa. Ndio unatakiwa kama akiwa na mapaja makubwa unatakiwa hapa pia pawe pakubwa, nchi 3, 3.5. Hapo unaweza kuweka hadi nchi 3 au 2.5. Sawa, iko hivyo. Lakini kwa vile ana mwili mwili tu, ni mwili fulani tu hivi, kwa hiyo nimemwekea 2 2. Alafu kitu kingine, kwa sababu ukiangalia hiyo picha hapo kwenye design ya mshono kwamba huku kutakuweko wazi. Kwa hiyo hata usipoongeza sana haiwezi kumbana kwa sababu huku pia kutakuwepo wazi. Kwa hiyo kitakuwa wazi kizima kizima, mapaja yote huku yatakuwa yanaonekana. Kwa hiyo sasa haina haja ya kuweka mavipimo makubwa sana. Alafu isitoshe pia vipimo hivi ni vya jeje, kwa hiyo vime oversize, yani ni vikubwa. Kwa hiyo sana ukisema kwamba umewekea tena ukimuongezea tena viwe vikubwa zaidi, haitoleta maana nzuri, haitokuwa na ule mvuto mzuri kama ilivyokaa hapo kwenye picha. Kwa hiyo inatakiwa ni jeje, lakini ina mandhari fulani hivi ambayo sio makubwa sana. Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo unaenda moja kwa moja kushona. So nitakuonyesha namna ya kushona hii hapa nguo, nitakuonyesha namna ya kushona kwa haraka haraka. Ngoja tukaangalie jinsi ya kuishona. Sasa nataka nikuonyeshe namna ya kushona ili jeje la beach. Kwanza lazima uchukue cha mbele na cha mbele, sio cha mbele na cha nyuma, hapana, cha mbele na cha mbele au cha nyuma na cha nyuma, yaani vipande viwili vya nyuma au vipande viwili vya mbele, unavikusanyisha vyote kwa pamoja kwa staili hii, vyote viwili vinakuwa vipo kwa pamoja, sawa. Na mimi nitashona kwa kutumia overlock, sawa. Kwa hiyo nitaweka kwenye overlock yangu hivi au kwenye cherehani yangu, sawa. Kisha nitaanza kushona. Hivyo vitambaa vya nyuma, nachukua sasa vya mbele tena na viweka na vikusanya vyote kwa pamoja. Na hapa nashona kwenye flies, yani nashona kwenye flies, kwenye mipasuo ile ya flies. Sio kushoto na kulia, hapana, ni kwenye flies. Kwenye flies namaanisha hapa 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 ambako ilikuwa imekunja hivi. Okay, tayari nimeshashona vitambaa vya mbele kwa mbele, nyuma kwa nyuma, mbele kwa mbele. Yaani vitambaa vyote cha hivi hapa ni vya mbele, tayari nimeshavikusanya. Hapa ndo pale kwenye mpasuo. Hii haina haja tena wewe kwenda kushona. Hii overlock yenyewe inafanya nini? Inakuwa tayari imeshamaliza, imeshashona kila kitu. Wale ambao mnavaa nguo za special mnajua kwamba tayari hapa imeshashona kila kitu. Haina haja tena wewe kurudia kushona. Sawa? Kwa hiyo nitaunganisha hivi vitambaa kwa staili gani? Kwamba hapa si ndo katikati kwenye mpasuo, hapa si ndo vimeungwa. Kwa hiyo hichi cha mbele na cha nyuma lazima nije niviunge hapa. Kwa hiyo naunga kati sasa, kwa sababu kushoto na kulia kuko wazi, kwa mimi nitaunga kati hivi hivi, sawa. Sasa hapa nitaangalia mwanzo kabisa huku, nianzie mwanzo. Kwa Kwa hiyo nikishalinganisha mwanzo na mwisho hivi, sawa, na shona hapa. Tayari nimeshamaliza. Kwa hiyo sasa itakuwa imefungwa hivi. Sawa? Kwa huu ni mguu, huu ni mguu, lakini ngoja nikuonyeshe vizuri. Okay, kwa hiyo sasa utakuwa tayari umeshalishona hivi. Sawa? Kwamba huu ambao umekuja huku, huu ni mguu. Mguu wa kushoto na huu hapa ni mguu wa kulia, na hapa ni kwenye maungio. Sawa? Kwa hiyo sasa tutakapokuja kuweka sisi belti tutaishikanisha upande huu na upande huu hivi. Kwa hiyo upande huu pia na upande huu. Sawa? Kwa hiyo sisi belti yetu tutaiweka hapa hivi. Hapa ndo tutakapoweka belti. Hapa ndo patakapo kuwepo belti. Kwa hiyo huku itakuwa wazi, huku wazi, huku pia wazi hivi. So hivyo ndio itakavyoonekana. Jeje letu litaonekana hivi. Sawa, eh? Kwa hiyo tutaenda kuliweka belti hadi hapo tutakuwa tumemaliza tayari kuitengeneza hii. Kwa cha msingi ni wewe kuijua kwanza kuikata, hiyo ndio ya lazima. Lakini kuunga ni simple sana. Kuunga ni dakika 0 tu umeshakiunga na unaweka belti yako, kama utaweka kamba, kama utaweka belti, tayari unakuwa umeshamaliza kutengeneza jeje lako.